Tusomee utungo huo.
Oa samani hodari, moyo ukahadaiwa. Oa anayekufaa, mke mwenye kusifiwa. Oa upate kuzaa, kama ulivyozaliwa. Oa ukijaaliwa, mpendane na mkeo. Oa aliye na heri, mwandamane kwa dini. Oa yai la johari, litie nuru nyumbani. Oa mdomo mzuri, ukupambie lisani. Oa ingie nyumbani, mupendane na mkeo. Oa moyo wa imani, usozingua mafuta. Oa usioe duni, anayeitwa kioja. Oa mtenda ya dini, ndiye mke mwenye haja. Oa utungiwe hoja, mupendane na mkeo. Oa sioe tambara, linukialo vibaya. Oa mwanamke jura, umfunze yenye ndia. Oa usioe sura, kutaka kuzangalia. Oa mzuri tabia, mupendane na mkeo. Oa akukubalie, akuizao usioe. Oa upendane naye, zamani sizo ujue. Oa akuridhiaye, mujikubali wenyewe. Oa mukae mtue, mupendane na mkeo. Oa utukuze cheo, na njia lipate kuwa. Oa upate mkeo, aambiwe umeolewa. Oa kama waoao, moyo usilie mboa. Oa ujue kukua, mupendane na mkeo.
Swali la A, eleza sifa za mawaidha zinazojitokeza katika utungo huu. Ukiulizwa unaangalia alama, unapata alama ni 6, unaangalia pale beti. Kwa hivyo ina maana kuwa kila ubeti una sifa moja za mawaidha. Kwanza, mawaidha hutolewa katika miktadha mbalimbali. Hiyo ndio sifa ya mawaidha, miktadha mbalimbali, kwa mfano harusini, mazishini. Sifa ya pili ya mawaidha ambayo inajitokeza kwa mujibu wa utungo huu ni wazee na watu walio na vyeo.
Ya kwanza hutolewa.
Mawaidha hutolewa katika miktadha mbalimbali. Kwa hivyo ni kuhusu miktadha, ile sifa ya miktadha mbalimbali, kwa mfano harusini na mazishini. Pili, unasema wazee ndio hupewa jukumu la kutolea vijana mawaidha. Wanaweza kuwa ni wazee au watu wenye vyeo vikubwa ndio hutolea vijana mawaidha. Na ukiangalia Nafsi Neni, kwa sababu umeambiwa mujibu wa utungo huu, Nafsi Neni pale katika utungo huu ni mzee au ni mshauri. Anayetoa mawaidha tatu, anayetoa mawaidha ulielewa jambo analohusia kwa undani. Kwa hivyo kuna kule kulielewa jambo analohusia kwa undani. Kwa hivyo tunaona katika utungo huu Nafsi Neni anaonyesha kuelewa mada ya ndoa kwa mapana. Anayetoa mawaidha hutumia lugha inayoathiri hisia za wanahusia. Kwa hivyo lugha inayoathiri hisia. Kwa hivyo ukiangalia kuna ule msamiati ambao unatumika teule na mbinu za kimtindo. Kama kuna mbinu kama nahau, kuna takriri, kuna sitiari. Mbinu hizi ndizo zinatumia ile lugha inayoathiri hisia. Kwa hivyo ni kuhusu lugha. Hoja ya tano ni kipera cha mawaidha huingiliana na vipera vingine vya fasihi simulizi. Huingiliana na vipera vingine vya fasihi simulizi. Kwa hivyo ukiangalia hili ni shairi ambalo linatoa nini? Mawaidha. Pia sifa tofauti ya mawaidha ni maudhui katika mawaidha huwa mapana. Kama ukiangalia maudhui hapa ni kuhusu ndoa.
Pia maudhui wakati mwingine inaweza kuhusu nyumba au dini. Swali la ba, kwa kurejelea ubeti wa pili, wa tatu, wa nne, eleza mawaidha manne yanayotolewa. Kwa hivyo ukizingatia ubeti wa pili hadi wa nne, mawaidha ambayo manne yanatolewa ni mnenewa anashauriwa aoe mwanamke mwenye sifa hizi. Zote ni kuhusu mwanamke ambaye anashauriwa amoe. Ni zile sifa ndo zinazungumziwa, ndio zinazungumziwa. Sifa ya kwanza ni awe muumini wa dini kama yake. Unataka kumwona nani? Morris, waitwa nani? Nenda. Aliye yai la johari, aliye yai la johari ili atie nuru nyumbani. Mwenye mdomo mzuri, na hapo anasema azungumze maneno mazuri. Kwa hivyo mwenye mdomo mzuri, mwenye imani, atendaye kulingana na dini, asiye mchafu. Yani wamesema pale asiye tambara, kwa maana ya asiye mchafu, aliye mjinga ili mume amfunze afaayo, aliye mjinga ili mume amfunze afaayo. Inakuwa hivyo katika jamii zetu, kweli mtupu. Asioe kwa kuzingatia sura ya mwanamke, asioe kwa kuzingatia sura ya mwanamke, mwenye tabia nzuri. Swali la cha, bainisha vipengele vitatu vya kimtindo ambavyo vimetumiwa kufanikisha uwasilishaji huu. Kwa hivyo hapa unazungumzia kama kuna sitiari, tashbihi. Kwa hivyo kwanza kuna jazanda ambayo ndio sitiari, johari kwa maana ya mdomo mzuri, au kuna tambara kwa maana ya mchafu. Kuna nahau, utungiwe koja, au pia kuna nahau litie nuru au usilie ngoa, kwa maana usilie ngoa. Pia kuna urudiaji au takriri ya neno oa, oa. Swali la da, eleza majukumu ya mawaidha katika jamii. Kwa hivyo umuhimu wa mawaidha ni kuelekeza, yaani hutoa mwongozo wa jinsi ya kukabiliana na matatizo. Hivyo unakupa mwongozo, kuelekeza. Kuna kuelimisha, wanajamii hupata maarifa ya kuendeshea maisha yao, wanapata yale maarifa. Kuadilisha, kwa hivyo wanaweza kupata maadili kama ya usafi, unyenyekevu. Hutambulisha jamii mahususi. Kila jamii ina aina yake ya mawaidha, kwa hivyo inaweza kutambulisha ile jamii. Swali la e, unakusudia kutumia hojaji kufanya utafiti kuhusu mawaidha. Eleza changamoto tatu unazoweza kukumbana nazo katika utafiti wako. Kwa hivyo hojaji ni pale ambapo unawapa watu hojaji, unawapa maswali na hojaji umetayarisha, si ni maswali wajibu. Kwa hivyo changamoto, vizuizi ambazo vinaweza kupata ni vipi? Watu kukosa kujaza kwa sababu tofauti. Watu kukosa kujaza, wanaweza kukosa kujaza kwa sababu hawaelewi, tuseme kuhofia lawama, hawataki, wanaogopa kulaumiwa. Hojaji ikiwa ndefu, hoja ya pili. Hojaji ikiwa ndefu sana, wengine waweza kukataa kuijaza ndefu. Hojaji pia ikiwa wazi ni ngumu kuchanganua.
Yaani inazungumzia, ni wazi kabisa inazungumzia masuala mengi. Wahojiwa kujaza mambo yasiyo ya kweli. Wahojiwa ni wale ambao wanahojiwa. Wahojiwa kujaza mambo yasiyo ya kweli, au unaweza kusema wanajaza uongo. Wahojiwa kuchelewa kurejesha hojaji. Wahojiwa kuchelewa kurejesha hojaji zao. Wahojiwa wengine hawajui kusoma na kuandika. Wahojiwa wengine hawajui kusoma na kuandika.